Tutatoka City Hall kabla ya madai yetu yote isikizwe.
Mtazamaji, huku haya yakijiri, chama cha walimu nchini KNUT kaunti ya Bungoma kimejitokeza na kupinga pendekezo la serikali la kutaka kuwatoza wafanyakazi wa serikali 3% kugharamia hazina ya nyumba na badala yake kuitaka serikali kuongezea mishahara. Wakizungumza mjini Webuye baada ya kukutana na viongozi wa muungano huo kaunti ya Bungoma, viongozi hao wakiongozwa na katibu wa muungano huo maeneo hayo Moses Masika wamewataka wabunge katika bunge la kitaifa kupinga mswada huo ambao wanadai huenda ukawaathiri walimu, hasa wakati huu ambapo gharama ya maisha inaendelea kupanda. Walimu hao hata hivyo wameghadhabishwa na hatua ya mbunge wa Kimilili Didmus Barasa ya kuingilia masuala ya walimu, huku akiwatimua baadhi ya walimu wakuu katika shule za eneo bunge lake na kumtaka kujitokeza wazi na kuomba msamaha, la sivyo wamchukulie hatua kali za kisheria.
We have said that Didmus Barasa must stop. If he is not going to stop, we are going to announce mass action. We shall join our friends in Bungoma North Branch to go for mass action against Didmus, the Member of Parliament of Kimilili. This Finance Bill 2023 must be shut down because the effect that is going to have on the people of this country is so big. But for the teachers here, we are repeating, we are reiterating that if they are going to give us 60% increment, we might consider, isn't it? So that they can be able to deduct their 3%. But if we are going with what we have today, we will not accept in any way. Teachers have also rejected what? A walk.
KEWOTA is advocating for their welfare, the well-being of the teacher, filling the gaps that are there within the teaching fraternity. That is why they came up with the laptop project that is helping teachers to actually navigate the problems that they are facing today when it comes to digital content and digital literacy. Those are the gaps that KEWOTA is actually filling. KEWOTA is not a union. So for somebody to claim that KEWOTA is a competitor, it is out of ignorance.
Na waathiriwa wa mafuriko katika